Mambo ya vileo na mambo ya sigara haya inaleta ushuru mkubwa katika nchi yetu, mapato mazuri tu yanatoka. Nafikiria wakati fulani ilikuwa inapatikana 25% ya mapato yetu ya taifa kwa hapa Zanzibar kutokana na vitu hivyo. Halafu jingine naloliona, kama serikali imekusudia kuwapa watu biashara hii, basi ilikuwa wawape washindane na halo kuwepo, nafuu ingepatikana katika masoko yetu. Na hii ni tunasema serikali utaratibu wake ni biashara huru. Kwa hivyo biashara huru, kila mmoja akifuata utaratibu ya leseni, utaratibu wa vibali, utaratibu yani, nafikiria waachiwe kila anayetaka kufanya biashara hii iwe wanapewa ruhusa kufanya hivyo kama ilivyokuwa biashara yenyewe. Mkianza kuwabana bana hawa wataanza kukimbia hapa, na matokeo yake soko la utalii kwa kweli litaanguka, na likianguka, moja katika kiinua mgongo wa mapato yetu ni soko hili la utalii. Kwa hivyo nafikiria itakuwa pigo kubwa kwa mapato ya Zanzibar na hata kwa wananchi. Hii kwa kweli na mimi nimeshangaa kwa sababu hawa watu wana uzoefu wa zaidi ya miaka 30, najua mie, na wana mitaji mikubwa, na biashara kubwa kama hii ina utaratibu wake. Sio kila mtu anaweza kaifanya biashara hii, kwa sababu kuna benki renti, kuna bima, kuna mambo ya mobilization ya magari, wafanyakazi, magodown na kadhalika. Kwa hivyo si rahisi kwa kila mtu kuja kufanya hii biashara. Lakini sijui hasa sababu za msingi nini kilichotokea hata ikabidi hawa wasipewe leseni ya biashara. Mimi kwanza nashauri kwamba tuwe na watu wazuri wa uchumi, wawe karibu na hao viongozi wanaofanya maamuzi. Pili, naona utaratibu wa sasa hivi kwa kweli wazee mmeweka pembeni, kwa sababu sisi kutokana na uzoefu wetu nafikiria jambo lolote kama hili basi tungechelea kuchukua uamuzi, tungetizama kona zote, tungetizama athari zake na faida yake. Sasa siku hizi naona mengi ya vijana mambo yao yako mpito mpito, haraka haraka, kila kitu hafikiri mbele, na hizi athari zitakuja kuwa mbaya kwa baadaye hapo kwa hapa Zanzibar.